Mungu kupata neema tena ya wakati huu kuzungumza na wewe. Nitakuwepo kwenye tamasha la Msama. Sio mara kwanza kufanya huduma na Msama, na ni mtu ambaye anajali sana na thamini vitu vya nyumbani. Ni tamasha kubwa ambalo Mungu kwa kweli anaonekana kwenye hilo tamasha.
Labda tuongelee kutokuwepo kwa tamasha la Msama liliwaathiri nini nyinyi kama waimbaji?
Kutokuwepo kwa tamasha la Msama limeathiri vitu vingi sana, hasa kwa waimbaji, lakini sio tu kwa waimbaji, pia kwa Watanzania. Mahali popote pale ambapo Mungu yupo, amani inakuwepo, inatawala. Sasa ukisoma Biblia inasema Mungu kaa katika sifa, na Wakristo wengi sana walikosa mahali pa kufurahia. Kuna watu wengine hawawezi wakaenda kwenye matamasha mengine zaidi ya matamasha ya gospel. Sasa fikiria kwa muda wote wa matamasha ya Msama yanayotembea kila mkoa hayakuwepo. Kwa maana hiyo watu walikosa kumsifu Mungu, kuburudika kupitia nyimbo za Injili. Kwa tamasha la Msama liliathiri kwa kiwango fulani hivi tamani na shauku za watu wengi wa Tanzania wanaopenda mziki wa Injili.
Labda kumekuwa na waimbaji wa Injili wakiwa wanaperform kwenye matamasha ya wasanii wa Bongo Flava, tumewaona. Je, uko tayari na wewe kupata nafasi hiyo?
Kuperform kwenye tamasha la Bongo Flava? Hapana, siwezi nikafanya hivyo. Labda itokee kuna kitu ambacho hakihusiani na Bongo Flava kimeandaliwa na wenyewe wapo. Lakini tamasha la Bongo Flava kama la Bongo Flava siwezi nikaperform kutokana na misimamo.
Wanasema kwamba Mungu anatafuta pa kuabudia, kwamba huoni kwamba pale sio kwamba wanatafuta.
Sasa kuna tofauti kwa sababu unapoitwa kwenye maeneo hayo, kwanza unaangalia shabaha, nia ya tamasha ni nini. Sasa ukishajua nia ya tamasha ni rahisi sana kujua kwamba hapa nipo kwa sababu gani. Ingekuwa tunaruhusiwa tukahubiri tukafanya nini, sio lazima kuimba, lakini Biblia inasema kila jambo lina wakati. Si kila mahali unaweza ukaimba. Wakati mwingine unaweza ukaenda mahali ukahubiri, lakini ni mtazamo wa mtu. Mfano mimi kama Edson Mwasabwite ninaweza nikakaa jukwaa moja na watu wa Bongo Flava, lakini siwezi nikaperform kwenye tukio lililoandaliwa na Bongo Flava na mimi nikaimba. Ni itakuwa ngumu kidogo. Itakuwa ngumu kidogo kwa upande wangu, hainifanyi niwe na amani na niwe na ujasiri wa kufanya hicho kitu. Wakiniita nikahubiri Injili kwamba Yesu anawapenda, tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia, nitafanya hivyo, lakini sio kwenda kuburudisha. Pale inatakiwa tuhubiri nini tunatakiwa kufanya. Lakini tukiitwa pamoja, serikali imeandaa kitu fulani, waimbaji wa gospel wapo, tunaweza tukaperform jukwaa moja.
Ulishawahi kufikiria kuandaa tamasha lako binafsi?
Nimewahi kufikiria mara nyingi sana na ndoto yangu, kwa sababu sasa hivi nilikaa kimya muda mrefu, kuna vitu ambavyo nilikuwa naviweka sawa, lakini kuanzia sasa hivi kuna namna fulani hivi Edson Mwasabwite hata kuwa yule wa kipindi hicho, nitakuwa nafanya kazi mfululizo. Yaani ndani ya wiki moja nitakuwa na uwezo wa kutoa kazi za video 2 mpaka 3.
Albamu yako ya Ni kwa Neema imefanya vizuri sana.
Namshukuru Mungu sana. Ukienda kwenye channel yangu ya YouTube sasa hivi imefikisha viewers, wimbo mmoja umetazama mara milioni 1. Kwa watu wa gospel sio kitu kidogo sana. Kuna watu wengine pia ambao wanatumia nguvu kubwa sana kujipromote, lakini hawajawahi kutazamwa kwa namna ni kwa neema na rehema ilivyotazamwa kupitia YouTube. Na ni miongoni mwa nyimbo ambayo inafanya vizuri sio tu Tanzania bali nje ya Tanzania, hasa kwa Afrika Mashariki. Inafanya vizuri sana. Kwa namshukuru Mungu sana katika hilo.
Unahisi kwamba watu wanasema kwamba ule wimbo mmoja ulitunga mwenyewe ama ulitungiwa?
Nyimbo zangu zote ninatunga mwenyewe. Mimi ni mtunzi na kuna nyimbo zingine ambazo zinakuja zote nimetunga mwenyewe. Sipendagi sana kwa sababu ninaimba kile ambacho nimekipitia, ni ushuhuda wa maisha yangu. Ni kwa neema na rehema pamoja na nyimbo zingine nyingi. Napenda sana kuimba kile nilichokipitia au kile ninachokifahamu. Sipendi kutungiwa. Kwa sijawahi kutungiwa.
Ikitokea msanii wa Bongo Flava ameomba kufanya kazi na wewe, uko tayari?
Kazi gani?
Si nyimbo, wewe si mwimbaji?
Tuimbe nini sasa? Kwa sababu kuna nyimbo nyingi za kuimba. Tunaweza tukaimba nyimbo ya kijamii, tunaweza tukaimba nyimbo inazungumza tu vitu vya kawaida, lakini
Sasa hivyo hivyo hata kama ni ya kijamii ama ya kiserikali kama unavyofikiria, uko tayari?
ya kiserikali tunaimba, lakini sio mimi. Kwenye nyimbo zangu Ninaimba mwenyewe kwa sababu Mungu ameniita mimi kwenye Injili. Kwa kuna special ujumbe ambao Mungu amenipa, lazima niimbe mimi kama mimi. Unajua kwenye gospel tufanye usanii, hatufanyi usanii kabisa. Unakuja una maagizo na una kitu ambacho Mungu amekupa. Tunafanya kile ambacho Mungu ametutupa kufanya. Kwa sio rahisi sana kumwambia Bwana njoo tuigize kufanya hiki kitu, siwezi nikafanya hivyo. Lakini vitu vya kijamii na vitu vingine ambavyo havitoki nje ya imani yangu ninafanya.
Aya, tupe kionjo cha mwisho basi cha
Ainuliwe Mungu wangu juu. Asifiwe Mungu wangu juu. Ni kwa neema, ni kwa neema tu na rehema, ni kwa neema tu. Basi usiache kunitembelea kwenye YouTube channel yangu kwa jina la Edson Mwasabwite. Mungu akubariki sana na kupenda.